Mzee, maneno yako yote nimesikia na mienendo yako yote nimeshaijua. Sasa basi, nataka uniambie maneno haya. La kwanza, kwa nini umemuua mume wangu? Na la pili, kwa nini unataka kuniua mimi na mwanangu?
Katika maisha ya binadamu kuna mambo haya mawili: kutenda mema na kutenda mabaya. Sasa mimi natekeleza nilichoagizwa, sawa?
Sasa kabla hujatuua sisi, wewe utangulie kwanza.
Mama! Mama, usiniache peke yangu mama! Mama!
Kifo, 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 kifo cha dokta. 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 Baba uko wapi? Mama uko wapi?
Una uhakika kama huyo mzee kafanya hilo tukio?
Ndiyo, nilimshuhudia.
Kwa kutokana askari wameshaenda kwenye hilo tukio, wewe nenda nyumbani, tukihitaji ushahidi zaidi tutakuita. Sawa? Unaitwa nani?
Neema.
Neema. Unaishi wapi?
Sio mbali kule.
Aya, nenda mtoto mzuri, tukikuhitaji tutakuita uje utoe shahidi. Sawa mama?
Sawa.
Halo.
Mzee,
Habari.
kuna mtoto kaja kuripoti hapa.
Mtoto?
Kuna mtoto kaja kuripoti hapa.
Amesema amekuona ukiwa unafanya tukio. Huo unafanya vitu vyako kwa makini, yani fanya kwa kuzingatia, kuangalia huku na huku, ili huo unapoteza ushahidi. Na hapo askari wameshaanza kuja huko. Sikiliza sasa, ondoka mara moja nyumbani kwako, usionekane, maana askari wametanda kila sehemu.
Ah, sawa. Nimekuelewa.
Anko,
Mdogo wangu vipi, mbona nikata stimu wewe? Kwani tatizo nini?
nimekuja kuomba msaada.
Msaada? Msaada gani unataka nikusaidie mimi?
Nataka nikae kwako.
Kaa chini kwanza. Sasa hapo ndo fresh yani. Sasa hapo ndo nataka unipe maelezo vizuri ili nikuelewe.
Mamangu alipigwa bastola akaanguka chini.
Risasi? Nani alompiga risasi huyo?
Kapigwa na babu.
Babu? Kule mdogo wangu uko sawa. Sasa kizee kama kile wewe kimiliki bastola, yeye bastola hiyo anaipatia wapi? Kwa fikra yako mbovu hiyo. Oza ni bastola inamilikiwa kama mandazi au sio? Wa bastola mzee kama wewe kumiliki bastola, nishakuona unakuwa na skaka. Wewe kichwa chako kijakaa sawa yani. Sasa nikwambie kitu kimoja, mimi nataka nikutoe mapepe ili ukae katika hali nzuri, ili ndio nielekeze vizuri ya mazingira yako. Shenielewa? Muona hichi kitu hiki. Hii poda hii. Afu iko vizuri kishenzi yani. Hiyo tukaonuse ile mazingira ili ujisikie vizuri mololo yani. Sijui umenipata. Baridi. Nusa janja. Umo umo. Ya.
Niliupiga moyo wangu konde, nikasema yatakwisha tu.
Oya janja. Oe. Janja.
Rafiki yangu mkubwa kawa ni bange, kila siku mina tu.
Hapo ndo fresh sasa hapo. Sasa hapo kuja kuamka hapo kidogo utakuwa unanielezea vizuri, maana hapo unanichanganya changanya.
Nilijikaza wasione machozi yavuje ndani yakatoka nje.
Wewe kizee kama kile kimiliki bastola, bastola anaipatia
Ni nani anayaona magumu haya mimi ninayopitia?
hapo ndo sheria.
Uko wapi mama? Uko wapi?
Karibu.
Mzee, mimi naitwa Prosecutor Mkwenye
Sawa, karibu.
na nipo hapa kwa niaba ya kufuatilia kifo cha Dr. Katunzi.
Sawa.
Nina imani kuwa Dr. Katunzi ni mfanyakazi wa hapa,
Sahihi kabisa.
na hapa nazungumza na bosi wake.
Naam.
Unaweza kuniambia nini chanzo cha kifo cha Dr. Katunzi?
Hapo siwezi kukueleza kwa sababu kifo chake bado sijapata taarifa.
Kwa nini ufahamu?
Kwa sababu mpaka waje familia yake waje atoe sababu za kifo chake, ndio mimi ndio nitaamua kutoa taarifa kwa wafanyakazi wenzangu.
Kabla ya kifo chake tumefanya uchunguzi kuwa simu ya mwisho ilikuwa ni yako ukiwa unamuita hapa ofisini, na baada ya kufika hapa ofisini hakufahamika wapi ameelekea.
Hapana. Katunzi huwa yeye ndo ananipigia mimi simu. Mimi sina kawaida ya kumpigia yeye Katunzi simu. Na hapo kama alitoka amesema anakuja huko ofisini hatujamuona.
Baada ya upelelezi tumegundua kifo chake ni cha kupigwa risasi, lakini vile vile maiti yake imeokotwa kando kando mwa bahari. Nafikiri taarifa hizo unazo. Na isitoshe tumemkuta amevaa sare za kazi, ilikuwa inaonyesha moja kwa moja ametokea hapa kazini.
Hapana. Katunzi, Dr. Katunzi hakuwasili kazini. Kama alitoka nyumbani amevaa sare yake, lakini huko kazini hajafika huko.
Je, kuna matatizo naye yoyote Katunzi?
Hapana, sina matatizo naye.
Na mtu wote ana matatizo na Katunzi?
Hapo ofisini kwetu hakuna kabisa. Kwanza ni dokta mzuri sana na anaelewana na watu kila mfanyakazi.
Nimezungumza na baadhi ya wafanyakazi wa hapa, wameniambia kuwa wewe ulikuwa na ugomvi mkubwa na Dr. Katunzi,
Hayo ni maneno tu ya watu.
na hiyo ndo sababu iliyopelekea wewe kumuua Dr. Katunzi.
Si kweli.
Kwa nini unatumia bastola katika mauaji yako?
Mimi sina wasiwasi.
Na endapo ukibainika kuwa ni wewe muhusika, unajua sheria itachukua hatua gani?
Najua niko tayari. Vyombo vya sheria vifuate mkondo wake.
Basi nashukuru kwa ushirikiano.
Asante.
Oya vipi hapo?
Vipi vipi nini hapa?
Oya vipi hapo? Leta fresh.
Leta fresh hii yako. Eti unanitishia kisu eti kisu fresh.
Oya leta fresh. Oya nitakuumiza ujue. Leta fresh.
Utaniumiza kwa kisu hiki wewe. Acha utoto.
Oya ule. Acha fresh. Acha fresh. Ah, huku umeshika nini?
Nimekupa fresh hii hapa hela tena hata kununua hata fresh nyingine 200.
Leta chanji. Nakusikia nitakutoboa macho hapa. Anguka.
Ah, nimekupa fresh, nimekupa 200. Da, ndo unachukua nini na viatu?
Fanya leta viatu. Fanya haraka. Tuze muda. Ah, chukua hapo nipe mimi. Chukua haraka. Ajichenge.
Da, umechukua fresh. Ni kila kitu umechukua.
Oya jichenge.
Naomba hata viatu jamani.
Jichenge.
Da, naomba viatu vyangu basi au basi naomba tu fresh.
Ah, jichenge. Oya, ondoka.
We vipi mdoto, naambiwa jichenge hilo nang'ang'ania ng'ang'ania nini? Mbona tafuta matatizo mengine?
Blaza kachukua kila kitu changu.
Jichenge. Jichenge! We vipi?
Mambo ya kijinga.
Ya mwanangu fresh umeua. Umeua bwana tamani nakubali.
Shikamoo.
Mara kwa mtoto wa nani? Mtoto wa nani?
Mimi mtoto wa Joseph.
Si ndio ulionifanyia mambo ya ajabu? Sasa
Oya mwanangu chela hilo mapoto tuchenge tuchenge.
Dokta, hali yako bwana?
Naam. Bwana safi kabisa.
Vipi kwema?
Kwema kabisa, karibu.
Sasa
Alo.
Madam, mwanao umepata ajali, tunaomba uje mara moja.
Unasema?
Mwanao umepata ajali, tunaomba uje mara moja.
Okay, sawa. Nakuja. Nakuja sasa hivi. Dokta. Samahani, nimepigiwa simu nyumbani kwangu kuna dharura. Hivyo naomba niwaache.
Samahani dokta. Tuna mgeni kidogo. Japo dakika mbili tu tumsikize mgeni kwanza. Usiondoke.
Okay, sawa.
Karibu.
Wewe ndio ulionipigia simu eh?
Ndio mkuu.
Na ili tukio lote umelishuhudia wewe?
Hapana, hapana. Mimi nilikuwa napita tu hapa ndo nikamuona.
Okay. Asante kwa taarifa eh? Na wewe ndio unaweza kuwa msaada kwangu pia. Sawa?
Lakini mkuu mimi sijui chochote.
Haina shida, wewe usiwe na hofu kabisa. Wewe ni unaonekana ni raia mwema. Kwa hiyo wewe hata usiwe na wasiwasi na wala usiwe na pressure yoyote. Tuko pamoja. Sawa eh? Usiogope. Tunawapenda raia kama nyinyi ambaye mnatoa taarifa kwa matukio kama haya ambayo mnayaona. Sawa? Haya. Wewe hata usijali.
Yule mtoto tayari nimeshamuua.
Okay, dokta. Sikia swali.
Ya, nimesikia.
Mbona nakuona kama una wasiwasi?
Hapana. Mazungumzo si ndo alikuwa haya tu. Basi wacha mimi niwaache.
Mzee Puka. Ndio. Asante sana kwa kazi yako. Ndio. Nashukuru. Kwa hiyo mzigo wako tutakuingizia kwenye akaunti yako.
Aha. Basi haina matatizo. Asante sana.
Asante sana.
Oya, vipi, mbona unanikata simu babu?
Na kukatisha steam tena.
Nishakukataa.
Sasa umenikataa vipi mwanangu? Yale mambo tufanye yashaisha, naomba unisamee mimi. Na afu mimi udhaifu wako naujua. Si. Hapo Tumemaliza.
Hapo fresh hapo.
Mimi nakukubali mwanangu. Sasa tuachane na hayo. Ila nini? Naomba uniambie kuhusu mnyama.
Achana naye mnyama bana.
Nitaachana naye vipi wakati namdai?
Mnyama kaisha.
Ameisha? Imekuwaje kuwaje mpaka mnyama ameisha?
Achana naye bwana. Mapepe yake mwenyewe.
Mapepe yake?
Hata yeye mwenyewe yaani ukizingua na kuchoma tu.
Kwa hiyo unataka kuniambia wewe mnyama umemchoma?
Huishi kunijia ndotoni ni wewe, hayaishi mawazo kichwani ni wewe. Naambieni nilipokosea, simuoni wa kunisaidia. Mbele sioni pametanda giza, nahangaika nikikumbuka wazazi wangu, maumivu yamepitiliza. Kifo, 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 kifo cha dokta. Kifo, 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 kifo cha dokta.